Vijana wa Zanzibar wameshauriwa kuacha kutegemea ajira za serikali pekee, badala yake wakimbilie fursa za biashara zitakazowawezesha kujikomboa na umasikini. Fursa hizo ni pamoja na kubuni miradi endelevu ya kibiashara ili waweze kukabiliana na soko la biashara la ndani na nje ya nchi, hali kadhalika na kujiimarisha kiuchumi. Taarifa zaidi na Kulthum Ali kutoka huko Zanzibar.
Kwa mara ya kwanza shirika la Umoja wa Mataifa kupitia shirika lake la UNESCO limeamua kukutanisha vijana wasiopungua 100 kutoka vyuo mbalimbali kisiwani Zanzibar, hali kadhalika na taasisi zingine za kiserikali na binafsi. Lengo la mjadala huu wa siku mbili ni kuwajengea uwezo vijana hawa kitaaluma katika masuala ya ujasiriamali, diplomasia ya uchumi, hali kadhalika na uongozi.
Mabadiliko ya kiuchumi tunaendelea katika masuala ya foreign, tunaingia katika uchumi wa kushirikiana wa nje sasa. Ndio maana tunaenda katika masuala ya economic diplomacy.
Zungumzia umuhimu wa mjadala huu, baadhi ya vijana waliozungumza na kituo hiki wamesema kuwa tatizo kubwa ambalo linawakwamisha vijana wengi kisiwani Zanzibar kutojishughulisha na shughuli mbalimbali za kiuchumi ni ukosefu wa utambuzi wa fursa za kibiashara ambazo endapo watazifahamu basi wangeweza kukimbilia fursa hizo kwa kutumia taaluma zao na kuwawezesha kujikomboa na hali ya umasikini inayoendelea kuwakandamiza.
Kwa nauliza jinsi pengine kama sina pesa nitajiajiri vipi mimi mwenyewe, nikaambiwa entrepreneurship sio lazima uwe mtu mmoja, mnaweza mka organize group mkakubaliana, mna donate, pengine mnachangia nusu nusu, alafu mnaanzisha ule mtaji wenu, baadaye zinaingiza pesa, tayari mnakuwa mshajiajiri.
Hata hivyo, wamesema lazima vijana wa sasa wafahamu kuwa ajira kutoka serikalini kwa sasa hakuna, badala yake taaluma na ubunifu wa miradi mbalimbali ya kibiashara ndiyo ukombozi wa maisha yao. Mimi ni Kulthum Ali wa TBC.